Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hatimaye kichupa cha ngoma ya Attitude ya kwake HARMONIZE akiwa na mkali kutoka huko DR Congo mkongwe, hapa namzungumzia AWILO LONGOMBA pamoja na H Baba, kimetoka au kimeachiwa rasmi. Video ni nzuri by the way, nimetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nimependa, imepoa. Vile vitu ambavyo nadhani watu wengi tulikuwa tunahisi lazima vitaonyeshwa katika hii video vimeonekana, japo kuna baadhi ya mapungufu madogo madogo ya hapa na pale. Unajua hakuna kitu ambacho kinakamilika kwa 100%, mapungufu lazima yawepo, lakini video nimeitazama kuanzia dakika ya kwanza, sekunde ya kwanza kumradhi, mpaka sekunde ya mwisho. Video ni nzuri. Vile vitu ambavyo nilikuwa natumaini kabisa kwamba nitaviona ndani ya video nimeviona. Ni kama walikuwa kwenye mindset yangu hivi, wanacheza na akili yangu kwamba ujamaa anawaza kuona vitu fulani, basi naomba tumuonyeshe vitu hivyo. So nimeviona vitu vingi sana ambavyo nilikuwa nahitaji kuviona ndani ya video hiyo kutokana na maadhi ya ngoma yalivyo. Unajua HARMONIZE sio mtu wa kucheza sana, so nilihisi humu ndani anaweza kulegeza. Ukimtazama H Baba ni mtu ambaye anakata sana mauno, anaweza sana kucheza, na ngoma hii inahitaji watu ambao wanacheza, madancers wamechangamka, lakini H Baba ana tabia moja ya kuzubaazubaa, so humu ndani hajazubaa, amechangamka. HARMONIZE amechangamka, japo kidogo mwili wake haumsupport kucheza, that's why huwa hachezi sana, lakini humu ndani naona amefanya mazoezi ya kucheza ya kutosha na amejaribu na kujitahidi kwa nafasi yake. AWILO LONGOMBA mkongwe huyu hajacheza sana humu ndani, lakini yeye hata akikata kiuno tu kile, basi watu wanaiona na kuielewa shughuli yake. So humu ndani pia AWILO LONGOMBA amefanya yake. Yeye hata akitingisha mabega tu, zile moves zake kidogo zinawaburudisha watu. Ni mtu ambaye anajua kucheza automatically, sio mpaka arukeruke sana, na ni mkongwe. As you know, amekaa kwenye game kwa miaka mingi sana na ni msanii mkubwa barani Afrika. Ni mkongwe na ni msanii mkubwa barani Afrika wa enzi hizo, japo sasa hivi kidogo tunabaki kumpa heshima yake kama legendary kwa sababu amekaa kwenye mziki kwa muda mrefu. So baada ya kukutana na HARMONIZE kwenye kamera, HARMONIZE amejifunza vitu vingi sana kutoka kwa watu ambao wamemtangulia, kutoka kwa DIAMOND, alikuwa akimuona DIAMOND anashuti na vitu vingine kama hivyo. So na pia sasa hivi ni mzoefu sana kwenye upande wa kamera, haiogopi kamera, anajua kucheza na kamera, ana mapozi mengi sana kwenye kamera. Kuna vitu anavifanya director akiviona hawezi akaacha kuvichukua. So HARMONIZE pia hajapotezwa kwenye kucheza, nilihisi atapotezwa lakini amejitahidi. Kuna sehemu alikuwa kama uwanjani hivi, alafu nikamuona Kobelo yule Chapombe ndo kama refa, akaamuru kwamba mchuano uanze. Ulikuwa sio mchuano wa mpira, ulikuwa ni mchuano wa kucheza. Walikuwa wanashindana kati ya H Baba pamoja na HARMONIZE, wanashindana kukatika. Zino H Baba ni mkali sana kwenye upande wa kukata mauno, lakini HARMONIZE akaenda naye humo humo na akajitahidi kweli kweli. Video ya ngoma hii imeongozwa na director Elvis as normal as usual, chini ya Red Shot. Bila shaka sijui hii itakuwa ni kampuni ya HARMONIZE, itakuwa kampuni ya nani? Maana nowadays naona kaachana pia na Hanscana, siku hizi anamtumia sana huyu director Elvis chini ya Red Shot. I don't know hiyo ni kampuni ya video production ya nani, huenda itakuwa ni ya kwake. Hii video ni video ambayo ilitakiwa kuhusisha watu wengi sana, I mean wale characters walitakiwa kuwa wengi sana, na naona hapa ndio maana nikamwambia pale mwanzoni kwamba ni kama alikuwa kwenye akili yangu. Naona kuanzia mwanzoni characters wengi, madancers wa kutosha. Nilihisi anaweza akabana kidogo kwa sababu waga sio mtu ambaye anapenda video za hivi, lakini naona madancers wa kutosha, watu ni wengi, watu wanacheza. Ukija kwenye upande wa mavazi, dressing codes amependeza, japo kuna code moja watu wamemshambulia kweli kweli kwa kumwambia kwamba amemuiga nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia DIAMOND Platnumz baada ya kuvaa ile nguo fulani hivi za kuteleza teleza. DIAMOND alizivaa kwenye video ya Litawachoma bila shaka, ambayo alishirikishwa na Zuchu. Sema za DIAMOND zilikuwa za red, yeye za kwake zimekuwa kama za blue bahari hivi kama unavyoziona. Lakini sio case, sio big case. Nguo akishaivaa msanii fulani sio kwamba eti msanii mwingine anakatazwa au ni kosa kuivaa. Kama ameipenda na yeye ameivaa akaona imempendeza, basi sio kesi kuvaa. Nimependa set karibia zote. Nichukue nafasi hii kumpongeza mtu ambaye alikuwa anabuni hizo set au mtu wa location, nimpongeze kuanzia zile za outdoor pamoja na indoor pia. Naona zote zimependeza na zimesimamia ukucha. Video haichoshi, mwanga wake hauumizi. Kuna baadhi ya watu au baadhi ya wasanii wanawekaga marangi rangi mengi sana, sijui pengine ni madirectors ndio waga wanawaambia kwamba tuweke marangi haya, marangi yanakuwa yanaumiza macho, lakini hii video imepoa, rangi yake ni nzuri, imepoa, haichoshi, unaweza kuitazama mara nyingi sana. So video ni nzuri, ukianzia mavazi wamejitahidi. HARMONIZE sio mtu ambaye waga anapendeza sana, lakini humu ndani amejitahidi kuvaa kwa nafasi yake, amependeza. As you know, kwenye upande wa mavazi wa Kongo waga wanaga masiara kabisa. So AWILO Longomba humo ndani amependeza kweli kweli. Nilitegemea kuona HARMONIZE akifichwa, lakini naona wamekula naye sahani moja. AWILO Longomba amevaa amependeza, lakini pia HARMONIZE amevaa amependeza. So wote wamevaa na wamependeza. Kitu ambacho kimenivutia zaidi ni vibe la wahusika wote, characters wote ambao walikuwemo ndani ya hiyo video, kuvaa uhusika na wote kuchangamka na kucheza, kwa sababu ngoma ilikuwa ni ya kuchezeka. H Baba hajazubaa kabisa, so wote wamevaa uhusika na kucheza kweli kweli. Sasa as normal as usual, mimi naweza nikaisifia sana video kwamba ni kali, kumbe kuna baadhi ya watu wanasema Middle Simba bana, video sio kali, ni utopolo. So naomba nisome maoni ya watu wawili watatu, nione wao wana maoni gani kuhusiana na video ya ngoma hiyo ya Attitude ya kwake HARMONIZE akiwa na AWILO Longomba, bila kumsahau mkali H Baba. Naomba nianze na Dogo Chari, anaitwa Dogo Chari, alikuja na kusema kwamba attitude is the hate above the sea level, akacheka. Attitude video amefurahishwa nayo. Anaitwa Mary Msuko akasema kwamba alilililili, guys please clap for Konde featuring AWILO Longomba pamoja na H Baba, we move together. Anaitwa Gecha Media alikuja na kusema kwamba hivi kuna video kali kama hii, da Konde katisha sana. Safi sana. Anaitwa Odetha Odetha anasema kwamba asante kwa kazi zenu, aliyeona kama umefanya kazi nzuri anipe like hapa. Anaitwa nani huyu, Story nani, anasema kwamba jeshi ungenishirikisha niingie na Kikamba ingeweza noga zaidi na zaidi na zaidi. Okay, sawa. Anaitwa Kenya News anasema kwamba hii ni kama kupewa fry ukiwa umeshiba, tena uletewe nyama choma, lazima nafasi patikane. Sawa, sijajua anamaanisha kitu gani. Anaitwa Tom Daktari akaja na kusema kwamba kazi nzuri sana vijana wangu. The rich Mwalimu Tom is happy to be associated with you. I promise to sponsor your next video na gari zangu 10. Okay, sawa. Anaitwa Kidi Adams anasema kwamba Konde Gang for everybody, attitude is taking over the world. Kama umesikia bongo nyoso, haya twende sawa hapa. Naona watu wengi wameipenda video ya ngoma hiyo. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba sio Instagram tu, hata huko nipo. Okay, sawa. Anaitwa Caro Kennedy anasema kwamba yani mimi nimeacha pia kuosha vyombo vya Mwarabu, nafikiri nitakuwa wa kwanza kukomentia hapa, kumbe kuna watu wameshakuja. Okay, sawa. Anaitwa Salmini Juma akasema kwamba kwa heshima na taadhima wote Kongo DRC, Kenya, Uganda, TZ kwa pamoja naombeni. Okay, sawa. Naona watu wengi wamefurahishwa na video ya ngoma hiyo ya Attitude kutoka kwake HARMONIZE akiwa na mkali AWILO Longomba mkongwe huyu kutoka huko DR Congo, pamoja na H Baba kutokea hapa nchini Tanzania. Nimewaambia kwamba nimependa vitu vingi sana kwenye hiyo video, upoaji, characters wamenifurahisha, wamecheza kweli kweli, japo kuna baadhi ya mapungufu ya hapa na pale madogo madogo, lakini sasa ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Umeonaje video ya hiyo ngoma na ni sehemu gani hasa imekuvutia kwenye hiyo ngoma, kwenye video ya hiyo ngoma I mean. Ni sehemu gani hasa imekuvutia? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.